Mimi mwenyewe sijisikii raha.
Nini? Eh?
Ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo ndani ya Jua Kali tunapata kumwona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Judith, na leo tunaona kwamba akizungumza na Mama Luka na kumwambia kwamba anaumia sana kwa kitendo ambacho kinamtokea Luka, kwani hata yeye hajakipenda na wala apendi. Anaona kwamba Luka anateseka sana kwa maisha ambayo anayapitia. Lakini pia tukirudi katika upande wa mama, naye anasikitika sana kwa kitendo ambacho kinamtokea Luka ambaye ni mwanaye kipenzi. Lakini tukirudi katika upande wa Judith, tunajua kwamba yeye haya yote ambayo anayozungumza anatamani kuichukua nafasi ya Femi, kwani yeye anampenda sana Luka lakini anashindwa kuipata nafasi. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, leo tunapata kumwona mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Thomas akiwa ametulia na mwanadada. Lakini leo tunaona Thomas akilalamika sana na kusema kwamba Frenki umeniharibia kila kitu ambacho mimi nilikuwa nimekipanga na nilikuwa na imani kwamba mipango yangu hivi sasa inakwenda kuwa sawa, lakini Frenki amekuja kuharibu. Lakini pia tukija katika upande wa Lucas, aliamua kuchukua maamuzi ya kwenda kumfuata mwanamama ambaye ni Femi na kuhitaji kumfariji akiwa na imani kwamba basi ana uwezo wa kuliweka jambo lake sawa, na wakarudi kama zamani na akawa wapenzi ambao wanaelewana. Lakini tunaona kwamba katika upande wa mwanamama ambaye tunamjua katika jina la Femi, leo tunaona kwamba akizungumza na kusema kwamba mimi nimeamua kuchagulia maisha mazuri ya kuishi, lakini wewe na kuona kwamba unahitaji kuishi katika maisha ambayo sio mazuri na ni magumu. Na je, unadhani itakuwa vipi? Kwani Femi anazidi kumtesa sana Luka, na ingalia kwamba Luka anaonyesha kiasi gani anampenda sana Femi, na pia anasema kwamba Luka yeye hajapata mwanamke ambaye anaendana na Femi. Lakini upande wa Judith tunajua kwamba anaitamani sana nafasi hii. Na je, unadhani nafasi hii akiipata ataitumia vipi? Kwani Femi inaonekana kwamba baada ya kuwa tu amepigiwa simu anapitia wakati ambao unamfanya anazidi kuwa anagombana sana na Lucas, na Lucas inaonyesha kwamba yeye ni mwanaume wa pekee sana, ni mwanaume ambaye hawezi kukata tamaa. Na leo tena tunaona kwamba anazidi kumbembeleza mwanamke huyu na kumuonyesha kiasi gani anamhitaji. Lakini je, unadhani itakuwa vipi katika series hii? Maana tunaona Lucas anazidi kutuonyesha kwamba amependa mpaka amependa tena, lakini Femi anazidi kumpa maneno ambayo yanahitajika kumkatisha tamaa Luka. Lakini Luka tunaona kwamba hajakata tamaa, kwani ana imani kwamba huyu ndiyo mwanamke wa ndoto zake. E bwana we, unadhani itakuwa vipi katika series hii? Lakini pia tukirudi katika upande wa mwanadada ambaye yeye ana imani kwamba leo, usiku wa leo, kwamba atautumia vizuri sana na Thomas, na leo tunaona akizungumza na akisema, mimi nina imani kwamba basi kama wao wapo wamepumzika na wakiwa wanakula ambao ni Frenki na Maria, basi nakuomba na sisi uniache nile ili tukapate kupumzika kwa pamoja na tupate furaha kama wao ambavyo wanapata furaha. Lakini Thomas tunaona kwamba akiwa katika dimbwi la mawazo na akiwa anawaza sana kwa nini Maria amefanya kitendo kama hichi. Lakini yote ya yote tunajua kwamba msababishaji ni Frenki ambaye yeye na imani kwamba amefuata maneno ambayo aliambiwa na dada yake ambaye ni Ana. Kwani tunakumbuka kwamba Ana alizungumza na kusema kwamba kwa nini Frenki asimfuate Maria, na wakazungumza na wakayaweka sawa, kwani kwake yeye dada mtu anazungumza na kusema kwamba ana imani kwamba Maria hakuna alichokikosea na wala ana kosa lolote. Lakini leo huku tunaona huzuni ikiwa imetawala kwa Thomas, lakini mwanadada yeye anazidi kufurahi kwa kuona kwamba leo basi hamna litakaloshindikana, kwani ana imani mipango yake leo itatiki, kwani yeye amekuwa ni mtu ambaye anazidi kuongea na kusema kwamba ana imani kwamba Thomas ndiyo mwanaume wa ndoto zake na sio mtu mwingine. Lakini pia tukirudi kwa mama mtu leo tunaona akizungumza na kusema kwamba kitendo ambacho kinaendelea kwa Luka na imani kwamba anarudi katika huzuni ile ile ambayo alikuwa akipitia wakati wa nyuma. Na je, unadhani mama huyu anapitia wakati gani kwa kuona mwanae anazidi kuteseka sana kung'ang'ania penzi ambalo Mwanamke yule hahitaji kumpa. Lakini pia tukirudi kwa Judith, naye tunaona akizungumza na kusema kwamba kitendo ambacho kinaendelea sio kizuri. Ni mtu gani ambaye anaishi asiyekuwa na familia, na ndiyo maana anamtesa sana mwanaume ambaye ni Luka. Lakini mama naye anatuonyesha kwamba anahuzunika sana kitendo hichi ambacho kinaendelea kwa mwanaye, kwani yeye ana imani haya yote yatakuisha. Lakini tunakumbuka kwamba Femi aliongea maneno ambayo sio mazuri hata mbele ya Mama Luka. Lakini pia tukirudi katika upande wa mwana mama, leo tunaona akizungumza na kusema kwamba hata yeye kitendo cha kuja peke yake bila Maria hata hajisikii vizuri, na anaonekana dhahiri shahiri kwamba anamtega Thomas, na inaonekana kwamba leo ana imani mipango yake basi imekaa sawa na hakuna jambo lolote ambalo litakwenda kuzuia kuhusiana na swala ya yeye kupumzika pamoja na Thomas. Na je, unadhani Thomas atakubali? Kwani yeye imani yake moja kwa moja anampenda sana Maria na ana imani ndiyo mwanamke wa pekee ambaye ana uwezo akaishi naye. Lakini kama mna kumbukumbu, Thomas ashawahi kupigwa hadi kisu, lakini bado hakati tamaa. Lakini tukirudi katika upande wa Femi, leo tunaona akimwaga machozi. Na je, unadhani ni chozi la nini? Kwani tunajua kwamba Femi amekuwa ni mtu wa kulia sana baada ya kuwa amepokea simu ile ambayo inamfanya mpaka sasa amekuwa ni mtu wa kulia mara kwa mara. Lakini tukirudi katika upande huu, leo tunaona kwamba tena Luka akaendelea kumbembeleza na kumuuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea na unanificha na haukiweki wazi, mbona na kuona tu unalia ghafla na mimi sijafanya kitu chochote kibaya kwako, kwani mimi nakupenda sana na ndio maana ninahangaikia kila kitu ili tuyaweke mambo sawa. Lakini je, mnadhani itakuwa vipi? Kwani Luka amekuwa ni mtu wa kujishusha sana kwa mwanamke huyu, kwani yeye anampenda sana. E bwana, kama wewe ni mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia simulizi bomba ambazo tutakuwa tukizifanya. Na tamthilia hii inapatikana katika kingamuzi chako pendwa kabisa cha DSTV na sio sehemu nyingine. E bwana we, ni mambo juu ya mambo, na ukitaka kupata video basi bonyeza subscribe.